Mambo vipi?
Poa, inakuwaje baba?
Bwana, unaona leo Simba mmeiteka Kinondoni.
Tumeiteka Simba yetu.
Kuna jambo gani bwana hapa, mbona si hatuelewi?
Hapa jambo kubwa ni mshikamano baina ya Simba na CRDB Bank.
Wewe unazungumzaje swala kama hili kama mwana Simba?
Tumefurahi manake juzi wenzetu walifanya jambo kama hili, afu akawa matusi mengi, wakaona ndio timu bora nini. Kwa hiyo tunashukuru na sisi CRDB walivyotufanyia.
Waliwatukana sana.
Wakajiona wao ndio kila kitu yani. Kumbe hujui Simba na Yanga kama mapacha, ukimpa kula Doto naye anataka.
Bwana, turudi sasa kwenye ishu ya Simba. Usajili wa Simba unaendelea, unauona timu jana imesafiri imeenda zake Uturuki. Unazungumziaje mwenendo wa Simba mpaka sasa hivi?
Da, mimi bwana nawapa pongezi kwanza viongozi wetu. Yaani mwaka huu unaona kabisa wapo serious na kuna jambo wanalitaka. Kianza tangia wale waliopewa thank you mpaka usajili, unaona kabisa kuwa zile dharau za miaka miwili iliyopita mwaka huu inaweza ikafika mwisho inshallah, Mungu akijalia.
Usajili uliofanyika unaokubali kweli wachezaji watatu wanaingia sasa hivi?
100% kaka, timu imesajili vizuri, lakini usajili ni kamari, ila kutokana na profaili ya wachezaji walipotoka, waliowafanya, tuna imani na usajili wetu.
Mchezaji gani pale wewe unamwona una hamu sana ya kumuona msimu ujao? Yaani mechi ya kwanza unatamani umuone.
Yaani kwa sasa hivi kwa wao waliotambulishwa, naam sana kumuona Onana kwa sababu alikuwa MVP alipotoka, tuone, maana kwa sababu anambeza sana, ametoka ligi nyepesi, ligi ndogo, ligi kwa hiyo na hamu ya kumuona ili mradi approve wrong watu.
Wenzenu sasa wanazidi kushusha vyuma. Jana kaingia beki mmoja hivi kanuna goli kweli.
Mpira sio mikununa, ingekuwa sura mbaya ndo mpira angecheza Malemlemi. Sura mbaya sio kucheza mpira.
Kwa unamwangalia yule beki wa jana wa Yanga.
Hamna yule ule ubaya wake kazaliwa nao. Inawezekana ubaya wake ndo akawa mchezaji mzuri, hamna. Eka mbungi uwanjani tajua.
Bwana, jana Mo Dewji kawavuruga wana Simba, akasema mwenendo unavyoendelea wa mchakato wa mabadiliko itafika stage atakata tamaa. Weka kuvuruga kweli Mo Dewji jana.
Hamna zile attention za mpira kaka. Yaani mpira muda mwingine lazima uhitaji vitu vidogo vidogo kama vile vile telaza. Sio na swala la kusajili mchezaji limekufa kwa attention ya boss. Mitandao, media, wachambuzi wote unaongelea swala la Mo tena. Hakuna tena mambo ya beki, hamna. Kwa hiyo ndio attention. Huo ndio mpira wa Tanzania unavyotaka.
Wewe hajakuvuruga kabisa.
Kawaida tu, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, ni kawaida tu mambo yale.
Lakini alipoandika vile akaja akafuta.
Ndio tunakwambia ile attention, ili mradi watu wawe kwenye attention, ili mradi tuwafunike mambo yao. Umeona jana kati ya swala la beki wao na la Mo lipi limefanya vizuri?
Swala Mo.
Kwa hiyo mambo yale ya kawaida kwenye mpira. Huo ndio mpira wa Tanzania. Kwanza kiongozi lazima mjanja mjanja, kocha mjanja mjanja, wachezaji lazima mjanja mjanja.
Kwa Mo Dewji jana alifanya ujanja.
Tunafanyaje? Lazima hiyo vile. Hawezi kuiacha. Umeona Simba kama mtu na mwanae.
Hawezi kumwacha mwanao.
Timu ya kulisi ile.
Lakini wenzenu bwana, wanasema msimu ujao wanajipanga kama walivyojipanga msimu uliopita. Nyinyi mmeanza mnapiga sana kelele kama alivyosema rais wao. Unazungumzaje kauli ya rais wao anasema bwana watu wanasajili wanapiga sana kelele hivi na hivi?
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Hayo maneno, lakini sisi tunaamini viongozi wetu, tunaamini usajili wetu.
Mayele haondoki bwana.
Abaki tu. Kwanza ndo tunapenda vizuri, abaki Mayele, nani jini anaanza mwanzo wa msimu, Baleke tutaona. Kwa sababu kama kazidiwa kashindana hadi na kiungo Saido Ntibazonki za wote wamefunga na magoli. Sasa akija forward itakuwaje? Kwa hiyo sisi tunataka abaki. Abaki ili mradi tuone mwakani. Ile bato la Kongo la 2021 lile lihamia hapa 2023 2024.
Kwa ina maana mfungaji bora wa msimu ujao atakuwa Jean Baleke.
Inshallah Mungu akipenda, kama toko na maumivu na misumari itaka pembeni.
Bwana, Simba unaiona wapi msimu ujao kwa usajili uliofanya?
Kaka, da. Yaani huwezi kama kuelezea, naweza nikamaliza kutwa nzima kuielezea.
Kwenye klabu bingwa kwanza.
Yaani huko ndo kwanza, kwa sababu huko sio ndo nyumbani. Yaani huko sio ndo nyumbani. Ukiongelea klabu bingwa maana unaongelea nyumba ya Simba. Yaani kule ndo kama mbwa alivyokiwa kwao, yani anavobweka yani. Ndo kama sina klabu bingwa yani.
Kwa nusu finali, finali au bingwa kabisa.
Kawaida sana. Yaani ubingwa bado, lakini kwenye semi final, final ni kawaida sana. Yeah.
Wenzenu Yanga, maana msimu ujao ukipigwa kwenye klabu bingwa hamna kushuka tena huko.
Ndo kawaida, ndo anaishi hapo hapo wanapoishiaga. Yaani mwaka jana walipata Mdondokea wakaangukia kule, lakini mwaka huu wajiandae kwa wakitoka raundi yao ya pili waje kukata matikiti huko nyumbani.
Shukrani.
Inshallah, asante.